Ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu kupitia PMP TV, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nimeamua kutumia kisa ambacho tunakifahamu vizuri sana, kwa sababu wakati huu Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Na katika kisa hiki Yesu kama ilivyo kawaida yake alikuwa akifundisha. Kwa sababu Yesu kwa jinsi alivyo, mahali popote alipokuwa akipita, hakuhitaji loudspeaker itangaze ya kwamba Yesu anapita, njoni twende kwenye mkutano. Hakuhitaji vipeperushi vichapwe ili vitumwe vitawanywe kwa watu ya kwamba jamani kuna mkutano mahali fulani. Yesu yeye mwenyewe alivyokuwa kwa tabia yake na kwa mwenendo wake, alikuwa barua na kipeperushi cha kutosha. Alipopita watu walimfuata. Ni lini wewe utakuwa kama Yesu? Mahali utakapopita, kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni tumaini, wewe watu wamekuthamini na wamekupenda kwa sababu ulivyo. Unapopita tu watu wanakufuata kwa sababu wanataka wasikie maneno ya tumaini yakitiririka katika mdomo wako, wasikie maombi yanayoponya, wasikie nguvu na wazione nguvu ambazo zikiomba chakula kinazidishwa mara nyingi. Wenye njaa wanashiba, wenye maradhi wanapona, waliokata tamaa wanapata nguvu. Maisha ya namna hiyo ndiyo Yesu anayotaka tuwe nayo. Sisi tumeitwa tuwe tumaini la ulimwengu. Na nisikilizeni Waadventista wa Sabato wenzangu na Wakristo wale wote mnaonisikiliza, tumeitwa kuwa nuru ya ulimwengu. Tumeitwa kuwa chumvi, ladha safi ya ulimwengu. Na ikiwa hatujafikia kwenye viwango hivyo, tuendelee kuomba kwa nguvu, tuendelee kujinyenyekesha chini ya Mungu. Bwana atupandishe tufikie kwenye viwango anavyotaka kweli, ulimwengu upate tumaini, kwa sababu kuna wacha Mungu katika jumuiya hizo. Lakini Yesu alipokuwa akipita, wakamfuata. Wengine walikaa mpaka wakachoka, lakini hawaondoki. Wakati fulani wanafunzi wakamwijia Yesu, hawa watu wamekaa hapa sana, waambie waondoke. Yesu akawaambia, wanafunzi, kumbukeni nilipowaita niliwaambia njoni nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Je, kazi ya mvuvi ni kufukuza samaki? Ondoka samaki, ondoka samaki, ondoka samaki. Ulishaona mvuvi anavua kwa namna hiyo? Sasa wanafunzi, mtasemaje ya kwamba waage waondoke? Wamekuja kwa ajili ya neno. Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Mtihani mkubwa sana. Hata mimi ningekuwepo, huo mtihani ni mkubwa. Wako nyikani, hakuna maduka, lakini pia hatuna pesa ya kutosha kununua mikate na samaki kwa watu wote hawa. Wakatoa udhuru, na kila walipotoa udhuru, jibu la Yesu lilikuwa moja: wapeni ninyi chakula, wapeni ninyi chakula. Nataka niwaase wapendwa, washiriki watakatifu wa Bwana, mabibi na mabwana, mpaka leo hii Yesu maneno hayo, mwangwi wa maneno hayo unaendelea. Wapeni ninyi chakula. Hakuna budget, hakuna budget. Wapeni ninyi chakula. Hatuna muda. Wapeni ninyi chakula. Tunaumwa. Wapeni ninyi chakula. Hatuwezi. Wapeni ninyi chakula. Wakahangaika, najua walihangaika katika fikra zao, mzee anasema nini? Kumbe mzee alitaka kuwafundisha somo ambalo hawatasahau maisha yao yote. Akawauliza, hey, hivi mmeona kuna chochote hapa? Wakasema mikate na samaki. Akaambia leteni ili niwafundishe.
Alipoleta akaambia watu kaeni, waambieni watu wakae. Akamwomba Baba, akamega mikate, akamega na samaki. Mnafahamu hiki kisa vizuri sana, ni cha kawaida, lakini mafundisho yake si ya kawaida. Wakamega mkate, wakamega. Yesu anamega, wanatawanya vikapu, tawanya vikapu. Watu wakala wote wakashiba na vikabaki. Ndipo wakaelewa ya kwamba Yesu anaposema wapeni ninyi chakula, kama hamna budget, kama hamna nguvu, kama mnaogopa, kama mnaona mna udhuru wowote, kuna udhuru mmoja ambao hamna, nao ni huu: Mungu yuko katikati yenu. Na Mungu akiwa katikati yenu hakuna udhuru, isipokuwa tu mumpuuze, mumkatae, mumwache. Lakini akiwa katikati yenu na mkamtambua, hakuna kikomo cha mambo mtakachoweza kuyafanya kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo uwezo wenu si ninyi, uwezo wenu ni Mungu aliyeko katikati yenu. Niliweke sawa, huyu Mungu hakai tu katikati yenu. Paulo aliandika akasema, ama hamjui miili yenu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Huyu Mungu yuko ndani ya maisha yenu, yako. Huyu Mungu ukamtambua siku baada ya siku, ukamwomba kama Yesu alivyoomba baba yake. Huyu Mungu atafungua malango ya mibaraka, atafungua malango ya uwezo. Huyu Mungu atawapa ujasiri. Huyu Mungu atawafanyia yale ambayo mnadhani hayawezekani, kwa sababu kwake hakuna kisichowezekana. Yeye ni Mungu. Kwa hivyo kuna jitihada moja kubwa mnayohitaji kuifanya, na hiyo ni ya kumtambua Mungu aliyeko katikati yenu na hasa aliyeko ndani yenu, awawezeshe. Na kwa uwezo wake shetani atatetemeka. Kwa uwezo wake shetani atakimbia. Kwa uwezo wake vizingiti mtakavyovikuta barabarani vitakuwa ni makanyagio ya kuelekea kwenye mafanikio. Ukizisoma ahadi za Mungu ya kwamba mtakanyaga nyoka, mtapitia majaribu mengi lakini mtashinda, wapenda, ni kwa sababu ya huyo aliyeko ndani ya maisha yako. Mtambueni, mshikeni. Mmesikia nikisema mng'ang'anieni kama Yakobo alivyomng'ang'ania. Mnaona Yakobo alivyobarikiwa. Si Yakobo tu aliyebarikiwa, hata ninyi mtabarikiwa. Sisi tutabarikiwa. Kwa hivyo walipomaliza, kuna kitu kiliendelea. Wakala mikate wakashiba, vikabaki vikapu vingapi? Mnakumbuka? Vikabaki vikapu vingapi? 12. Sasa vile 12 kabla hawajakusanya, wao waliposhiba wakaondoka, wakakung'uta mavumbi, tumeshiba, ngoja tuondoke. Kumbe chakula kimebaki. Yesu akaambia, hapa huwa napatumia kufundisha somo la uwakili. Mara nyingi tunamwomba Mungu, nibariki nipe chakula, nibariki nipe chakula, nibariki nipe mali, nibariki. Chakula kikibaki tunaita nini? Jamani, chakula kikibaki tunaita nini? Mabaki. Kuna kingine tunaita kiporo. Kiporo ni jina zuri. Kwa nini mibaraka tuliyoiomba ambayo ni mibaraka na ndilo jina lake, inapobaki kwa sababu tumeshiba inakuwa mabaki, kitu cha kutupa?
Je, ni sahihi kutupa mibaraka? Niwaambie kitu. Unapotupa kilichobaki, unamwambia Mungu, mimi usinipe vya ziada, sivitaki. Sivitaki, kwa sababu ukinipa vya ziada mimi ninatupa. Usishangae kwa nini wakati mwingine tunaomba hatupati. Hatujui kutumia mibaraka. Yesu akawaambia kusanya, kusanya, kusanya. Msitupe, msitapanye, msitumie mibaraka iliyobaki vibaya. Ni mibaraka ile ile. Tukiitumia vibaya, tumeomba kwa Mungu ya kwamba usitupe ziada. Huenda hata usitupe kabisa, kwa sababu hatujui namna ya kutumia mibaraka. Silo somo kwa sasa. Wanafunzi walipoona watu wamekula wameshiba, ukisoma Roho ya Unabii inakuambia ya kwamba kwa sababu wanafunzi walijawa na mawazo ya ufalme wa duniani, wakaanza kupitisha kampeni. Huyu mzee inabidi awe tumtawaze awe mfalme. Kwa sababu huyu mzee akitawazwa kuwa mfalme, hatuna haja ya kulima. Yeye anaomba baba tu mikate inaongezeka. Hakuna haja ya kufanya kazi, tumtawaze, tumtawaze. Kumbe wakati wanapita pita wanafunzi kujaribu kufanya kampeni hiyo, wanasahau ya kwamba aliyeko katikati yao ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Lakini walipoingia katika mtumbwi ule, saa za jioni, usiku, giza likaingia. Kilichotokea ni hiki, ya kwamba Bwana alikusudia kufuta mawazo ya siasa za ulimwengu katika vinywa vyao. Bwana akasababisha mawimbi katika bahari ile, wanafunzi wakiwa peke yao. Yalikuwa mawimbi mabaya, kulikuwa na dhoruba, kulikuwa na wingu zito na radiradi zinapiga. Wanafunzi wakajawa na hofu ya kwamba maisha yao sasa yamefikia mwisho. Wakati wanatetemeka, wana hofu kali ya kwamba maisha yao yanafikia mwisho, wakaona mzuka. Mzuka unatembea juu ya maji. Halafu ule mzuka hautembei unapita, mzuka unatembea kuja kwenye kiboti walichoko. Sasa hebu niwaambie, niwaulize, wewe ukiwa umejawa na hofu kwa sababu bahari imechafuka, je, kuja kwa mzuka, unapoona mzuka unatembea kuja kwako, inasaidia hiyo hofu ulio nayo au inakuwa mbaya zaidi? Ukimbilie wapi? Wakajawa hofu tele, tena mzuka unakuja, mpaka wakasikia sauti, ni mimi, msiogope. Sasa mnakumbuka aliyekuwa wa kwanza kuzungumza ni nani? Petro. Petro akasema, kama ni wewe Bwana, ruhusu nitembee juu ya maji nije kwako. Sasa kuna watu wanamcheka Petro kwa sababu ya uharaka wake, lakini nikwambie sifa fulani nzuri ya Petro hapa, ya kwamba alipotambua ya kwamba ni Yesu, woga uliondoka. Alipotambua ya kwamba ni Yesu ndiye anatembea juu ya maji, alichosema ni kwamba nataka kufanana nawe, nibebe sura yako. Sijawahi kuona mwanadamu mwenye nyama na mifupa akitembea juu ya maji, lakini kwa sababu ni wewe, ukiniruhusu kwa uwezo wako nitatembea, nitatembea juu ya maji. Mtazame Petro akijaribu sasa maji. Hivi maji yanakanyagika? Anagundua yanakanyagika kwa jina la Yesu. Anatoa na mguu wa pili, wa kwanza hauzani. Yanakanyagika, yanakanyagika kwa jina la Yesu.
Petro akaanza kutembea juu ya maji. South Nyanza, mmeshaanza kutembea juu ya maji. Mmeshaanza, nimeona. Mmeshaanza kwa jina la Yesu, mmeshaanza. Ndio maana mko hapa. Sasa nasema kwa jina la Yesu, msisimame, msiache. Kwa jina hilo hilo la Yesu, tembeeni juu ya maji kwa uhakika, kwa uthabiti. Muepuke kufanya kosa la Petro. Petro akaingia kutumia muujiza wa Yesu kufanya maonyesho ili yeye asifiwe. Kageuka kidogo ya kwamba hivi huko mnaniona, lakini mimi si mwenzenu tena. Natembea juu ya nini? Hamwezi, bakini kwenye mtumbwi wenu huko. Asijue ya kwamba kilichomweka kusimama juu ya maji ni wakati alipoweka macho yake yakaganda kwa macho ya Yesu. Gandisheni macho yenu kwa Yesu, mtatembea juu ya maji. Kwa Yesu vitakuwepo vipepeo vingi vitakavyopita pembeni. Vingine vinaweza kuwa ni ninyi wenyewe, mkaanza kuvitazama. Vipepeo havina uwezo wa Yesu. Mtazameni Yesu na bakini kwake gume gume. Ndiko huko kung'ang'ana naye kama Yakobo alivyosema, hatutakuacha. Mmoja mmoja na kwa pamoja, azimieni, amueni, muwe na makusudi hayo mazima. Na mkiona mwenzako anatetereka, tia moyo, shike mkono, simama naye kwa pamoja, tembea juu ya maji kwa jina la Yesu. Na ikiwa itatokea kuna kutetereka kama alivyotetereka, msisite kurudi kwa Yesu, niokoe. Kwa sababu linalofuatia pia nalipenda. Aliposema niokoe, Petro alipolia tu, kilichofanyika ni Yesu alitoa mkono wake akashika mkono wa Petro. Bwana asifiwe ya kwamba Petro naye alinyanyua nini? Mkono. Yesu hakwenda kushika kwenye shingo alazimishe. Ni unapotaka ukanyanyua mkono wako, Yesu atashusha mkono wake. Sasa angalia mshikamano huo, partnership. Yesu akamnyanyua kutoka kwenye maji. Usiulize ya kwamba Yesu alikuwa na misuli kiasi gani. Si swala la misuli hili, ni swala la uwezo wa Mungu. Haleluya. Akamnyanyua. Kilichofuata ni Yesu alitembea na Petro bega kwa bega wakiwa wameshikana mkono. Unadhani Petro aliachia tena? Unadhani Petro alidiriki kuangalia nyuma tena? Alishajifunza somo la mafanikio katika kazi ya Bwana. Shika mkono, tazama Yesu usoni, usiache. Ukiharibikiwa, akileta mkono, akikamata, usiponyoke. Baki, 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 kwa sababu ndivyo utafika kwenye mtumbwi wa usalama wa maisha. Na ndiko wote tunakotaka tufike, kwenye mtumbwi wa wokovu Yesu atakapokuja. Mshike mkono Yesu, usimwachie. Mshike mkono Yesu, umtazame. Kawimbo kale tunakaimba, mtazame Mwokozi usoni pake mzuri, mambo ya dunia hugeuka uso wake tukiuona.